Na watu kuchelewa kwao kufanikiwa ni kwa sababu kuna wengine wanatakiwa kufanikiwa kwa ajili yao. Yaani ili wewe ufanikiwe lazima kuna mtu mwingine afanikiwe kwanza ili wewe uje ufanikiwe. Hata uombe miaka 100 hautajibiwa. Okay, nilikuwa nasoma kitabu kwenye Biblia yangu, kwenye kitabu cha Mathayo, nikawa najiuliza habari ya Elizabeti ambaye aliolewa na mume wake, wakakaa miaka mingi na Zekaria wakiwa hawana mtoto, wakawa tasa kwa muda mrefu. You know what? Mungu amewaweka kuwa tasa, hata Mariamu hajazaliwa bado. Mungu anachojua ni kwamba Elizabeti akizaa mapema, lile kusudi langu kwenye maisha ya mwanadamu halitatimia. Kwa hiyo lazima Elizabeti awe tasa ili Mariamu akizaliwa awe binti bikira, halafu malaika wamshukie wamwambie, salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Halafu anasema na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Full stop. Tangu malaika wamempa huo ujumbe Mariamu, waliondoka wakamwacha Mariamu peke yake. Wakati Mariamu anahangaika kujitetea kwenye familia, malaika hawakuwepo. Mungu hakumsaidia kumjibia chochote. Malaika amemwambia Mariamu, utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, utajifungua mtoto, atakuwa mkombozi wa ulimwengu. Halafu wakaondoka na Mungu akanyamaza kimya. Mariamu anaenda kwa wazazi wake, anaenda kwa Yusufu, anamwambia Yusufu, malaika walikuja wakanambia. Mungu amenyamaza kimya. Mungu, kama ni wewe ulituma malaika, kwa nini usiende kumtetea Mariamu? Mpaka akataka kupigwa mawe, akakimbia kwenda kwa Elizabeth shangazi yake. Look, alipokimbia akaenda kwa Elizabeti shangazi yake. Alipofika kule akamwambia yaliyompata. Alipomsalimia Elizabeti akasema, he, umenisalimia kitoto kimeluka tumboni kwangu. Kumbe muujiza wa Elizabeti ulibebwa na Mariamu. Kumbe muujiza wa Elizabeti ulibeba na Mariamu. Akina Mariamu walioko hapa wanaochelewesha muujiza wa Elizabeti, pokea hiyo neema ya Bwana katika jina la Yesu. Huyo Elizabeti ambaye amekaa muda mrefu hajakonsivu mtoto kwa ajili ya Mariamu, ninawainua akina Mariamu popote walipo. Oh, akina Mariamu, simameni, simameni, hakikisha mnaenda kwa Elizabeti.